Karibu Tuzo Online.
Ukimwondoa Shabalala hakuna beki mwingine kama yule.
Kama KIBABAGE.
Hakuna. Yaani sasa hivi hata mtoto wa darasa la kwanza anaamini Yanga imeshuka kiwango. Diarra anapaswa kuelewa kwamba huu ni mpira wa miguu. Anapaswa kuelewa kwamba marefa ambao wanazinufaisha Yanga na Simba, kuna siku Mungu anawaambia leo ni zamu ya Mtibwa. Tuzo Simba wana mchezaji kama Bruno Fernandes, yani matukio yake.
Karibu sana na imani wale ambao walikuwa na enjoy Idi bila kutualika, sisi tunashukuru sana. Hatujapata mwaliko wowote kama ambavyo unatuona, lakini tupo tunaendelea kushusha vitu na nipo na mtaalamu Dossa baada ya wananchi jana kupata sare dhidi ya Mtibwa Sugar. Wakati wanatoka kule Arusha walisema kipindi kigumu kimeisha, lakini mambo yamekuwaje tena? Wanafika pale Dodoma dakika za jioni, Ismail Muhesa anaharibu shughuli ya wananchi. Dossa, kwema?
Kwema, Mungu mwema.
Idi Mubarak.
Min alfaidhina. Tunashukuru tumeipata, tumeisherekea, nao tunaendelea na mambo mengine.
Mialiko umekosa, timu inatoka sare, upo salama?
Mwaliko kwa upande wa watu wa Yanga ulikuwa ni mgumu sana kuupata, kwa sababu hizi sare sare hizi, kila mwana Yanga na jazba, kila mwana Yanga na uchungu na timu. Kwa hiyo mimi nilitarajia mialiko ama Idi Mbaraka nitaipokea sana kutoka upande wa pili.
Nako wamekula nyao.
Hawa unajua upande wa pili hawa, ukisema upande wa pili unaweza ukawa kwa neno gumu sana, lakini tutumie neno watani.
Watani.
Yaani
Ulitegemea watani watakuokoa.
kivyo vyote watani jadi ilikuwa lazima wachukue show imalize.
Ewana Dossa, tuanzie hapa.
Niambie.
Wakati napita pita baada ya mechi yenu nikakutana na comment moja kwenye mitandao ya kijamii. Wakati wengine wanahangaika kushona sare zaidi, Yanga anatoa sare ya tatu mfululizo.
So sad. Tumeumia sana.
Nimeumia.
Nimehuzunika sana. Binafsi nimeumia sana, nimehuzunika sana. Na hii ndo Yanga ya kwanza hii.
Yanga
Ya kwanza hii. Au kwa lugha nyepesi Yanga mpya.
Yanga mpya.
Yanga Yanga sare sare.
Nzuri.
Yanga mpya hii.
Leo sisi mnaitwa Yanga sare sare.
Ni maumivu ambayo hayana mfano wake. Ni maumivu ambayo yanahitajika watu wenye busara kubwa sana kuyatathmini. Ni maumivu ambayo binafsi kama hujapewa akili nzuri kutafakari mambo huwezi kuyajua. Ila mimi niseme kama mkereketwa wa club, mimi mkereketwa,
Uliniambia wewe ni mkereketwa
mimi sio shabiki tu wala sio mwanachama tu, ni mkereketwa
wa hii club.
Tunahitajika kufanya tathmini. Yaani ukubali ukatae, kwa namna timu yetu ilipofika ni lazima tutupe taulo, tukae chini tujue nini cha kufanya. Tusidanganyane wala tusijazane upepo tukasema ratiba, tusidanganyane tukajazana upepo tukasema tunahujumiwa, tunaonewa, sijui tuna vita ni kubwa nje ya uwanja. Hakuna. Hapa tulipofika Tuzo, ni lazima kila kiongozi, kila mchezaji na kila mdau wa Yanga jitathmini. Tulipofika ni pabaya na hatujai kufika level kama hii
kabisa.
Hongereni sana Mtibwa.
Ulionaje mpira? Ulikuwa mzuri au wananchi mlikuwa mna nafasi bora zaidi?
Yanga imebadilisha upepo. Yanga iliyocheza na TRA imecheza dakika 90 bila kupiga shot target yoyote golini. Yanga iliyocheza na Mtibwa imepiga shot on target 10 goli moja.
Mlishambulia?
Yaani hii ni sawa sawa na Beka na Bakari.
Beka na Bakari kivipi? Ipi ni Beka, ipi ni Bakari?
Yote sawa.
Yote sawa.
Yote sawa.
Yaani Beka na Bakari. Ile si imepiga shot on target 10, goli moja, haikuzaa kitu. Na ile imepiga on target 0, haikuzaa kitu.
Zote sare.
Kwa hiyo ni sawa sawa na Beka na Bakari. Ila tuzo tukubali. Hiki ni kipindi kigumu kwetu. Tukubali. Hiki sio kiwango chetu.
Kwamba mmeshuka.
Yes, lazima ukubali.
Mbona msemaji anasema mna naniliu, mna wanaume kweli kweli?
Nani?
Msemaji wa timu yenu.
Msemaji wa timu yetu. Ameajiriwa kwa ajili ya nini?
Kuisemea klabu yenu. Alisema kikosi chenu hakina watu wanaojitutumua.
Lengo la Ally Kamwe lilikuwa ni kubadilisha ajenda za timu. Sio kumdhihaki Kibabage. Ilikuwa ni kubadilisha upepo. Unajua upepo kwetu ni mbaya. Yaani sasa hivi hata mtoto wa darasa la kwanza anaamini Yanga imeshuka kiwango.
Hata mtoto wa darasa
Mtoto wa nasari anaamini Yanga imeshuka kiwango. Achana mtoto wa secondary, achana mtoto wa university. Au si wataji watu wa PhD hao. Kina Mwigulu hao. Si wataji hao.
Wanajua kama Yanga imeshuka kiwango.
Tuzo. Mashabiki wanalalamika Yanga inahujumiwa. Sawa, kweli Yanga inahujumiwa. Lakini tujiulize sisi mashabiki, je, hivi viwango vinapaswa kuwa wachezaji wetu wa Yanga? Hii performance je, inastahili kuwa kwa wachezaji wetu wa Yanga? Tujiulize.
Kwa Ally Kamwe hakukosea kwa Kibabage.
Ally Kamwe alitaka kubadilisha ajenda.
Sema
kwa sababu ameshaona huku kwetu hali ni mbaya. Kwa ni lazima atafute ajenda ambayo itawahamisha wadau wa mpira, itawahamisha wachambuzi kwa ipeleka kule.
Ndo aseme kwani walikuwa apigi hata cross.
Akafuatilia mechi vizuri. Leo hii ukimuondoa Shabalala, hakuna beki mwingine kama yule.
Kama Kibabage?
Hakuna.
Hapa Tanzania?
Hakuna.
Nani? Beki ya kushoto.
Nani taja? Alikuwepo Gadiel Michael yuko?
Yuko Dodoma pale.
Yuko? So Dodoma tu yupo.
Si ana ubonda. Kwa Dossa unasema ukimuondoa Shabalala hakuna beki mwingine kama Kibabage hapa Tanzania.
Wamtaje?
Pascal Msindo.
Yaani Pascal Msindo of course ni mchezaji mzuri. Lakini experience aliyokuwa nayo Kibabage anahitajika kukaa darasani miaka 10 ndio aipate.
Pascal Msindo.
Pascal Msindo si mzuri, lakini bado hajacheza Yanga, bado hajacheza Simba. Na mchezaji unaweza ukawa mzuri kule kwenye timu nyingine, ukija kwenye hizi timu unafeli. Lakini kamwangalie Kibabage, ilikuwa anachukua namba kwa Shadrack Boka, beki ambayo tulimleta, kila mtu alimuimba kwa maudi beki bora. Msindo
Bado
kwa Kibabage miaka 10 akakaa darasani.
Kwa hiyo top 3 ya mabeki wako ukiwataja kwenye ligi sasa hivi?
Namba 1 Zimbwe, namba 2 Kibabage.
Namba 3? Watu wengi wameikosoa sana kauli ya Ally Kamwe.
Yes, kibinadamu haikuwa nzuri, lakini yeye alihitajika kuilinda taasisi yake. Na utailinda vipi taasisi ambayo muda wote wa washambuzi watu wanaishambulia? Ni pale utafute jambo ambalo litawatoa watu hapa kuwapeleka kule. Kwa hiyo kuna namna msemaji amekosea kwenye uhalisia, lakini kwenye business ni lazima ukubali hapa amefanikiwa kubadilisha nini? Ajenda. Lakini ajenda ya Kamwe imekwama kwa sababu Mtibwa amerejesha.
Umepiga hatua moja mbele,
watu wamerudisha 10 nyuma. Bwana wewe usimseme, wewe angalia timu yako. Haya, jana timu yake, timu yetu imepiga on target 10, imepata goli moja. Fanya tathmini ya washambuliaji wako.
Fanya tathmini ya wachezaji wako. Brother, utakubali utakataa. Hizi sare za Yanga sio kitu cha kawaida. Sisi tunazungumza kwa sababu tunapata hizi platform, lakini kuna watu wanaumia zaidi na hizi. Watu wanaumia, tena watu kweli kweli. Wengine wanaamini itakuwa kuna uchawi. Wengine bodi ya ligi mnatuonea kwenye ratiba. Wengine vita ya upande wa pili ni kubwa kati yetu. Lakini sio.
Ndugu zenu wanasema baada ya sare yao ile dhidi ya TRA, nyi hamkuzungumza kabisa mambo ya kuonewa. Mlikomaa sare sare, alitucheka sare.
Sare ya Pamba na Simba imewafanya baadhi ya mashabiki wa Yanga wengi hawakushangilia kwa namna ya performance ya zile timu. Tuzo, trust me, tangu ligi imeanza hii ya NBC msimu huu, mechi bora ni Simba na Pamba.
Wewe ulisema ile ya Dodoma. Kwa hiyo ya Dodoma ile imepinduliwa.
Imepinduliwa na Pamba na Simba. Mechi ya Pamba ukiangalia kwa ukaribu mno imekupa vitu vyote vinavyohitajika kwenye mpira wa miguu. Imekupa ubora, imekupa nguvu, imekupa unyumbulifu, imekupa spiriti, yani kila kitu imetupa.
Mpaka magoli.
Magoli pia ametupa. Kwa hiyo sasa unaweza ukasema oh, nyinyi pia mmetoa sare, lakini ukirudi kwenye performance waliionyesha utasema yes, hawa hawastahili kubezwa.
Anasema raha ya mechi bao.
Lakini sasa ukienda sisi tumetoa sare 1-1, lakini utajiuliza mbona tumepiga on target 10 tumepata goli moja. Utajifikirisha kwamba kuna kitu kwenye timu yako hakiko sawa. Na ndio ile. Lakini mimi ukiniuliza ipi mechi bora tangu ligi imeanza msimu huu, ni Pamba vs Simba.
Hiyo ndo mechi ilikuwa mechi.
Na mimi nilikwambia moja ya mechi ambayo wewe utakuja kuniuliza, unapaswa kuniuliza ni mechi ya Pamba na nani. Na nilikwambia tena Simba awe makini next season.
Simba. Tena
Anapokwenda kucheza na Pamba, maandalizi yake yawe kama anaenda kucheza dabi.
akaenda kucheza na Pamba. Ulisema kuna watu wameenda kule na wakasema baada ya mechi ndo tukuulize vizuri kwa nini ulisema vile.
Watu umewaona? Mmemsikia mzee Magori anawaambia Pamba, kila mechi chezeni hivi. Sikashajua kama kuna mtu alikuwa nyuma hapa.
Ah, kumbe kashajua. Lakini baba si kwenye uwanja wao amekuwa bora. Azam pia amepata tabu pale.
Sio mchezo. Pamba.
Wana balaa.
Pamba kuna mtu kamwambia wewe sikiliza. Wewe ndo kutuzuia huyu mtu huyu. Simuoni Azam, simuoni mtu yoyote. Sisi wenyewe tukija kukutana naye huko pia itakuwa ni mshike mshike bado. Kwa hiyo malizana naye. Pamba akamwambia sawa mzee. Mzee natia amri yako.
Kwa baba kati mamlaka tu. Ah, sitaki shida na mtu.
Pamba kaulizwa mzigo upo, akamwambia wewe historia yetu unaijua vizuri. Si ya mambo sio ya mzigo, hii ni itikadi. Nenda kazuie. Babake Pamba kama anacheza CAF Champions League vile finali.
Kumbe yupo na mnyama.
Kumbe ligi kuu tu, wakati hata ubingwa hachukui, shirikisho haendi, yani haendi kokote, lakini kashajua mimi ili nimfurahishe mzee ni lazima hapa nishinde au nitoe suluhu.
Na mzee Magoli kasema mechi za Simba sio mechi za maigizo maigizo.
Yes, kwa ile performance walioionyesha. Mechi bora sana wametupa Simba na Pamba. Mechi bora kabisa. Yaani haina sehemu ambayo unaweza haina yani.
Ukatafutiza sababu.
Hamna, hamna, hamna.
Mnaondokaje sasa Dossa? Hiki ambacho kimetokea, ligi inasimama mpaka mwezi wa 4 ndo mtakaporejea. Nini mnaenda kukifanya hapa Yanga sasa hivi kurejesha kile ambacho wengi wanaona kimepotea
Moja jambo ambalo sisi kama Yanga tunapaswa kulishukuru ni ligi kusimama.
sasa hivi? Yes.
Ni ligi kusimama
Yaani hiki kilichotokea kwenu ni neema.
kubwa. Yaani ukubali ukatae. Tulikuwa tunalalamikia ratiba. Kwamba ratiba imetubana, si ndio? Wachezaji wapate muda wa kupumzika, si ndio? Tumepewa wiki ngapi?
Wiki mbili hizi hapa.
Sasa hiyo wiki, hizo wiki mbili hizo, hiyo ikija kwa sare yoyote kwa kocha, kocha anaondoka.
Yaani baada ya kupumzika hapa, mtakavotoka mkirudi mnavoanza mechi ya Tarehe 4 mwezi wa 4.
Apewe sare. Anaondoka, anaondoka.
Akifika tu anakutana naye.
Uzuri wa rais wa klabu yetu anawapenda sana watu wake.
Anawasikiliza.
Anawasikiliza. Na kashasikia huko.
Kwamba sawa ratiba imetubana lakini tujiangalie.
Jana rais kafanya kitu hata Perez hajawahi kukifanya.
Bwana, umenikumbusha jambo jema sana, jambo jema. Bwana, baada ya mechi ile wananchi vipi wananchi? Djigui Diarra ameenda ameshikiliwa hivi. Meneja wa timu Walter Alison
Babu. Alichokifanya rais hata Perez hajawahi kukifanya.
Mpaka rais anashuka kwenda kumtuliza Djigui Diarra vipi?
Kagadhibika. Kakadhibika. Lakini Diarra anapaswa kuelewa kwamba huu ni mpira wa miguu. Anapaswa kuelewa kwamba marefa ambao wanazinufaisha Yanga na Simba, kuna siku Mungu anawaambia leo ni zamu ya Mtibwa. Kwa hiyo anatakiwa kujifunza sana namna kuzuia hasira zake, namna ya kujua ubinadamu wa mwenzake. Hivi jana Diarra alitaka kumpiga mwamuzi. Tena ule mwamuzi ni mzembe sana yule. Hivi we mwamuzi una kadi ya njano, una kadi nyekundu, mtu amekufuata unashindwa hata kumuonyeshea.
Kuna muda alikuwa anataka kutoa Mwamnyeto akamwambia doze doze.
Akairudisha. Yani yule mwamuzi pia kamati ya 72 pia iende kwa kushindwa kumpa Diarra kadi.
Diarra alitakiwa kupewa kadi nyekundu.
Yes. Yani yoyote kadi.
Okay.
Yoyote.
Kupewa onyo.
Yoyote.
Mwamuzi alitakiwa afanye kama yule mwamuzi aliochezesha mechi ya Al Ahly kule Tunisia.
Na Esperance da Tunis. Kamaliza mechi katoa yake nyekundu kaishika.
Njoo.
Njoo. Kwa hiyo kamati ya masaa 72 sijui itatudanganya vipi kwa Diarra. Sijui. Lakini kwa alichokionyesha jana Djigui Diarra, of course ni goalkeeper bora. Hana mshindani kwenye ligi yetu. Lakini ni lazima discipline izingatiwe. Ukubali ukatae. Tutamtetea Diarra, tutamlinda Diarra, lakini sio kwenye nidhamu. Sio kwenye nidhamu. Yoyote anayeonyesha nidhamu mbovu lazima adhibiwe. Kwa hiyo kama mwamuzi ameshindwa kumwadhibu Diarra, si ndio? Kamati ya masaa 72 itamwadhibu mwamuzi na Diarra wake.
Wote wawili.
Wote wawili. Na mimi kosa la mwamuzi naliona pale tuliposhindwa kumpa Diarra kadi yoyote.
Ila ndani ya mchezo alikuwa fresh.
Ndani ya mchezo? Ndani ya mchezo 50 kwa 50. Kuna Diarra analalamika amesukumwa. Lakini nenda kaangalie vizuri. Nenda kaangalie vizuri. Nenda kaangalie vizuri.
Kwako kuona
Nenda kaangalie vizuri tuzo.
Ila wewe umeangalia vizuri.
Nenda kaangalie vizuri tuzo.
Sawa. Watazamaji wanataka kujua wewe uliangalia vizuri.
Ndio maana nikasema hivi, wewe nenda kaangalie vizuri
kama kulikuwa na hilo tukio.
Kama kulikuwa na hilo tukio.
Goli la Mtibwa lilikuwa goli halali eh?
Clear goal. Clear goal.
Alikuwa na zengwe zengwe.
Alikuwa na zengwe. Sikona moja kwa moja ndani. Goli lile kanikumbusha Kichua wakati anatufunga Yanga. Na si Yanga tuna bahati mbaya kwenda na magoli ya kona. Siku ile tulimwambia sio Ali Mustafa Barthez alinunua ile. Si ndio? Jana Diarra. Tuzo goli walilofungwa Mtibwa. Lile goli ingelikuwa ni Simba ama ingelikuwa ni Yanga, lile goli lisingekubaliwa.
Haya ni goli walolipata Yanga lile.
Lisingekubaliwa. Lisingekubaliwa. Yaani hakuna mwamuzi nchi hii atakayeruhusu goli lile liingie kwa upande wa Yanga. Situation ile ile.
Yaani tukio liwe vile vile.
Vile vile hakuna mwamuzi mwenye ujasiri huo.
Kwa pale lazima ingepulizwa.
Mtibwa kazima ngoma.
Kaona isiwe tabu.
Alafu mashabiki sisi wa Yanga, yani tumeona sare tuliopewa na Mtibwa ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini tumesahau kwamba Mtibwa ukampa sare Simba.
Tena Isamuyo.
Isamuyo nyumbani. Kampa sare tena magoli kama haya. Kwa hiyo mimi niseme tuzo, Yanga tuache kulia na marefari. Tuache kulia na bodi ya ligi. Ni lazima tulie na wachezaji wetu. Ni lazima tulie na viongozi wetu. Hapa tulipofika tujai kufika. Hiki tunachokipata tujai kukipata. Imekuwa tunakujipata kipindi hiki. Wewe Mwanengo, wewe na goli unatoa nje, tunalalamikia bodi ya ligi.
Dakika ya mwisho.
Pacome unakosa, unashindwa kufunga, unalalamikia, sisi tunalalamikia bodi ya ligi. Basi bodi ya ligi itakuwa jalala hilo.
Kwamba kila lawama wanapokea tu. Kuna wengine wanasema ile offside iliyopulizwa haikuwa offside kwa Pacome. Pengine ingeenda kutengenezwa goli.
Ile. Ile kweli haikuwa offside. Hapo ni swameze firimbi.
Haikuwa offside.
Lakini waambie watu
mlinyongwa kupata goli.
Sio kupata goli. Si kila tukio la offside ni goli.
Sasa ile si Pacome alienda akatesti kabisa kumwekea Mwanengo na Mwanengo mpira ukagusa
Si kipa si kwa kishasikia firimbi. Wewe Mwanengo unamwamini wewe?
Kwa ile performance ya jana hujaridhika sasa?
Mwanengo. Yaani Mwanengo ni mpambanaji lakini sio mfungaji, sio mmaliziaji.
Okay.
Yes. Yaani ni mpambanaji. Anaweza akakupa energy kwenye timu ya kutosha kabisa, lakini kwenda kukupa goli ndo mtihani.
Kumalizia.
Na maana jana licha ya kucheza vizuri sana Mwanengo, lakini tukio lilofanya dakika ya mwisho watu wote tumeona Mwanengo sio mchezaji.
watu mmesahau
Na Mwanengo huyu ndo alotengeneza lile goli likafungwa.
Pacome. Lakini uchambuzi kuna baadhi ya wachambuzi wanasema kwa namna ambavyo mambo yalikuwa yanaenda, pengine labda Mtibwa wangekuwa hata hawajachomoa ile, ukichagua man of the match yeye alikuwa anastahili.
Nani? Mwanengo? Yes, amecheza vizuri. Changamoto ni lile goli alilokosa na lile goli lilokombolewa. Lakini jana alistahili. Lakini hawa wachambuzi tena umegusa sehemu nzuri. Hawa wachambuzi ndio watu ambao wanasababisha sana Yanga yetu kufika hapa tulipofika.
Na wachambuzi wanachangia
kwa kiasi kikubwa. Yaani kuna wachambuzi wao kazi yao maalum. Yanga atafanya baya lipi kwao ni zuri. Yaani Yanga tamke vibaya vipi kwenye mchezo wao yule leo kamka vizuri. Hawa ndio wao ambao wametufikisha sisi hapa tulipo.
Lakini si ndio nyinyi watu wakikosoa tena mnasema huyu katumwa.
Sisi tena.
Mashabiki.
Ndio hao waliotufikisha hapa pamoja na wachambuzi wao. Si kuna mashabiki wachambuzi?
Kuna mashabiki wachambuzi, kuna mashabiki wakosoaji.
Wapo. Tuzo mnyama leo anapiga ngoma.
Unaenda Samuel?
Sijajua. Ila leo chukua haya maneno yangu. Moja siku ambayo Christina Mwagala atalia machozi ya damu ni leo.
Christina Mwagala?
Si ndio anaitwa hivyo Christina?
Mwagala.
Leo atalia sana machozi ya damu.
Semaji la TRA.
Leo namhurumia sana.
Ambaye alisema baada ya mnyama kupata matokeo yale mwaka jana hawawezi kumfunga tena. Mechi tatu hawajakutana, leo
jana anasema Simba weupe.
Weupe pe.
Kwa suluhu ya jana ya Yanga na Mtibwa hakuna kumsimamisha Simba. Simba najua mechi ya Pamba nimefanya makosa mimi kutoa suluhu. Hii ndo bahati yangu.
Kusawazisha. Haki angeshinda na Pamba, akashinda na hii,
akashinda na zile nyingine, ingekuwa anaongoza ligi.
Angekuwa yuko juu.
2 point. Kwa hiyo hii leo Christina Mwagala atawaeleza Watanzania alipataje sare na Yanga. Yanga na Simba sikuru na Doto.
Kwa hiyo Kurwa akapata sare.
Sare.
Doto anakwenda kujiuliza,
Au kwa nini umemtesa ndugu yangu?
Kwa nini umemtesa ndugu yangu?
Ugomvi wa kumtetea ndugu na kwa hasira.
TRA leo anakwenda kumuuliza nani Simba, anakwenda kumwambia Simba, hivi mwenzako nimemzuia asipate hata on target moja.
Sikubahatisha.
Sikubahatisha, lakini sasa Simba naenda kumwambia mimi na yule ni tofauti, ingawa Kurwa na Doto.
Hapo huku Libasegwe wanakuwa wanateleza.
Ngoma dakika 45 kipindi cha kwanza tumehesabu abeisha. Hey.
Biashara asubuhi asubuhi.
Tuzo utakuja kunishukuru. Dakika 45.
Uzuri hizi risiti waga hazipotei.
Zitunze, tunza hii. TRA hana ubavu wa kumzuia mnyama leo. Labda kesho, leo. Na ikijimvua kilionyesha Dar es Salaam.
Kwa leo TRA hawezi, labda
Labda kesho, ila leo TRA akitoka gomba mbili gomba tatu. Unajua Simba tuzo, Simba wana mchezaji kama Bruno Fernandes, yani matukio yake.
Mambo ya kusikiza vizuri haya. Wana mchezaji
kama Bruno, unamjua lakini?
Si chama langu Man U.
Chama letu ya Simba.
Kumbe huko familia.
Huko kumbe mnyama.
Huko familia.
Kaangalia statistiki ya Bruno huu msimu huu, asipofunga na assist. Bruno Fernandes huyu. Nenda kamwangalie Innocent Aura.
Anicet Aura.
Innocent Aura anaitwa hivyo eh?
Anicet Aura.
Aura. Yeye asipofunga na assist.
Kwa hiyo Dossa unasema Anicet Aura ni kama Bruno Fernandes.
Tuze tuishie hapa.
Si ndio?
Tuishie hapa.
Simba na mchezaji kama Bruno Fernandes asipofunga na assist.
Matukio yao yanafanana, sio viwango vyao, matukio yao. Yaani yule asipofunga ata assist na huyu asipofunga ata assist.
Si ndio? Oura anafanana na Bruno Fernandes
kwenye matukio yao
uwanjani.
Hapo natafuta maneno na watu.
Nataka tujiridhishe.
Ya, lakini yes, ni ndio uhalisia. Kiukweli ndio uhalisia. Oura tangu alivyokuja Simba asipofunga ata assist. Yaani yeye mwenyewe anachagua nifanye nini. Leo ni assist ama leo nifunge. Mfano mechi ya Pamba amefanya jukumu gani?
Kaamua kufunga. Kwa assist ilikuwa kazi ngumu.
Kaamua kufunga. Sasa leo TRA ndo wataenda kuulizwa maswali. Jamani, ni assist ama nifunge? Ndio maana nikikaa mwenyewe peke yangu nyumbani nikimwangalia huyu Aura huyu na mbona kama anafanya vitu ambavyo Bruno anafanya. Bruno asipofunga ata assist. Huyu naye asipofunga ata assist.
Asipompiga mtu chenga anachukua mali toka katikati.
Asante.
Bwana, mimi na mtaalamu Dossa tunaishia hapa. Baadaye mnyama anapambana na TRA. Mambo yatakuwaje? Sisi tutakutana baada ya dakika 90 kujua aliyoyasema yamo au mambo ya Kurwa na Doto kila sehemu lazima waendelee kufanana. Asante sana, kwa heri kwa sasa.